Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza Masanja Rushinde almaarufu kama Smart amemshukuru na kumpongeza mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi SSP Ibrahim Sande kwa wema ambao amewahi kumfanyia siku za nyuma gari yake ilipopata ajali huko Mikumi. Amesema hayo akiwa Sengerema katika kuweka bayana mchango wa vyombo vya usalama kwa jamii katika uzinduzi wa mafunzo ya usalama barabarani kwa maafisa usafirishaji wa mkoa wa Mwanza, ambapo waendesha pikipiki 2514 walipewa leseni za udereva na mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi wa tukio hilo.
Hawa tunaowaona walinzi wetu wa ulinzi na usalama wanafanya kazi kubwa sana ya kutulinda sisi. Hebu tujiulize leo hii askari wetu akiamua kukaa likizo wiki moja tu, nini kitatokea? Kuna mtu atakayeenda benki? Kuna mtu atakayetoka kwenda kufanya kazi? Kwao ni waombe tuendelee kuwaunga mkono, ni watu muhimu sana kwenye maisha yetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe tu dakika moja au mbili nielezee kitu ambacho kitaonyesha ni jinsi namna gani hawa vijana wa ulinzi na usalama wanavyofanya kazi zao kwa amani na ukamilifu. Mimi siku moja kuna gari langu lilikuwa likienda Kongo, lakini lilipofika pale Kolwezi lilidumbukia kwenye ule mlima, na ule mlima ni mrefu, ulidumbukia na hauwezi hata kuliona. Nilivyotumiwa zile picha ulikuwa hata hauwezi kuliona, lakini kuna askari mmoja alikuwa pale Mikumi, nikapewa namba yake na yeye akanipigia. Naomba niwaambie, askari yule alifanya kazi kubwa sana. Alifanya kazi ya kukodi kreni, alilitoa gari lile kule chini, alisimamia yale mafuta akayatoa na akayaweka kwenye gari. Lakini wakati anafanya kazi ile, mimi nilisevu namba yake nikaandika Inspector Mikumi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikwambie hii nayosema unaweza ukasema labda ni hadithi. Juzi wakati tunaazimisha Police Day nilipata simu ambayo imeandika Inspector Mikumi. Katika salamu zangu yule askari nikamwambia habari za Mikumi, akaniambia hapana. Akaniambia kwani wewe sio mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza? Nikamwambia ndio mimi. Sasa mimi mbona ndio RTO wako wa Mwanza? Nikasema imekuwaje? Mimi na wewe tuko hapa kila siku, mbona mimi nimetoka kwamba ulishawahi kukaa Mikumi? Akaniambia nilishawahi kukaa Mikumi. Sasa unakumbuka tukio fulani ulilifanya, wala hunijui, hujawahi kuniona, wala hujajua mimi naweza kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa. Lakini naomba niseme Bwana Sande, huyu Bwana Sande huyu alifanya kazi kubwa, nijui na mimi nimekuja kumjua ni yeye baada ya kunipigia simu na simu ikaandika Inspector Mikumi na akajitambulisha kwake, lakini mimi nimekaa naye hapa siku zote, wala sijui wala ye hajui kazi aliyoifanya. Kwa hiyo hawa ni jinsi gani ambavyo mnaona wanafanya kazi zao kwa weledi na bila kujali kwamba wanafanya kazi ya nani. Na Bwana Sande, naomba usogee hapa, kuna bahasha kidogo, kwa sababu angalau upokee kwa kazi kubwa ambayo ulioifanya. Ni miaka zaidi ya 10 na. Kwa hiyo hiki kitu nilichokifanya, ninachokisema, ndio maana tunapaswa tufanye kazi bila kujua unafanya kazi na nani. Kwa hiyo Bwana Sande, tumekuja kukutana sasa hivi, mimi ni mwenyekiti wa mkoa, yeye ni RTO wa mkoa, wala hatukuwa tunajuana. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mnaona ni jinsi gani wanavyofanya kazi.
Kwa upande wake, mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza SSP Ibrahim Sande amewapongeza maafisa usafirishaji kwa kuwa wasikivu katika kufuata sheria za barabarani, huku akieleza sababu za mwenendo mzuri huo ni kutokana na elimu na jitihada za Jeshi la Polisi za kuhakikisha usalama barabarani.
Kuna uhatarishi mkubwa sana ulikuwa unafanywa na hili kundi la bodaboda, lakini kwa sasa hata ile misafara ya viongozi kuingilia viongozi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaona kabisa maofisa ukiwaambia simama wanasimama, kwenye taa wanasimama, kujua kabisa kwamba wamepata maarifa, wamepata mafunzo ya kutosha, na mwisho wa siku tunaona Mwanza yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo mengi yameendelea kupungua kwa sababu ya kundi hili kuelewa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili kundi ilikuwa ni shida sana kuwa na uelewa.
Lakini sasa hivi naweza nikatumia ule mfano wa kusema mifumo inasomana. Ndani ya dakika 5 ukiwaita wanakuja, mnakaa pamoja, mnajadili. Kwa hiyo mambo yetu tunajadili mezani, mambo yetu tunazitatua changamoto mezani. Mwisho wa siku husikii hata malalamiko, kelele kwenye mkoa huu kwa sababu ya makundi kuyafikia kwa karibu.
Naye mchungaji Ruhele Gary Godwin, mchungaji wa kanisa la Anglikana Diocese ya Victoria Nyanza, ambaye pia ni mwandishi wa vitabu wa kujitegemea, ameandika kitabu kinachoitwa Bodaboda na Jamii. Ameeleza mchango wa bodaboda katika jamii za Kitanzania na kuasa kutambua thamani yao.
Mchango wenu ni mkubwa sana kwa jamii. Mimi na huwa nafikiria kwa mfano, hata nikienda Dar es Salaam, ninapokwenda airport siwezi kupanda sijui gari lolote, taxi wala bajaji, nitakimbilia bodaboda kwa sababu anawahi na anakufikisha kwa wakati. Kwa hiyo bodaboda huwezi kusema kwamba huwezi kuitumia. Usipoitumia hiyo bodaboda ataitumia mjomba, asipotumia mjomba atatumia labda mgeni wako. Unaona? Kwa hiyo bodaboda mna mchango mkubwa, kitu ambacho mnatakiwa kujua. Kwa maana mkijua hilo mtajua thamani yenu na jinsi ambavyo jamii inawathamini. Na ndio maana kitabu hiki kimeandikwa.
Mimi ni Bosco Melody wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.